Asante sana, karibu tena. Unajua leo tunafanya vipindi vingi wakati mmoja, no. Kwa hiyo utakuta kwamba kidogo nimependa kuna maji ya chupa ya hapa yanaitwa Ngovi. Haya maji yanatengenezwa hapa hapa na Kivu ya Kusini. Na nilizungumza na wamiliki wa hii kampuni ili tuweze kuzungumza tupate mali matatu na pia kuweza kusaidia nchi kuweza kwenda mbele. So ni jambo la maana sana. Kampuni ya Ngovi iko hapa hapa na ndiyo ambayo inatoa maji kwa ajili ya watu kunywa. So hii ni B1 TV. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok. Wote unaweza kuenda uka like na kufollow pia, inakuwa ni jambo la maana sana. Hapo tunapata habari zetu za kila wakati na hii ni B1 TV. Kivu Kaskazini, hali inazidi kuwa mbaya kwa M23 na RDF ya Rwanda, maana wanachokipata kule wanajuta kuzaliwa, wanajuta kuzaliwa. Hali inakuwa ni mbaya kwao. Kuna mtu mmoja hivi ame comment ya anasema, "Oh, this is fake news." Oh my brother, this is not fake news. Let me tell you this. Kile ambacho tuko tunafanya, we are professional in this. Do you understand, my man? Just to be a professional. Siwezi kuja hapa tu nianze kutantararara tararara nikuletea habari ambazo hazina uhakika. No, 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 no. Ambayo tunafanya ni kuchunguza habari, tunapata habari, tunazichunguza and then tuko na watu wako field kule Mabweremana, Bwito, Kasovo, sehemu nyingi kule Shasha, wapi, unaona huko watu ambao wako kule field kwa ajili ya kuangalia nini kiko kinaendelea, alafu wana bwana Rajabu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi hapa tume hizi, na pia ndani ya jeshi pia la FARDC tuko na communications ndani ambazo ziko fiable kabisa. Kwa hiyo unaposema kwamba habari ziko inakuwa ziko ni fake news au unakuwa unakosea man. Mwandishi wa habari ambaye anabobea hawezi kutoa taarifa ambazo hana uhakika nazo. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa M23, wa Alliance Fleuve Congo, wa Corneille Nangaa na Paul Kagame, mtazama na maji. Lakini napenda kwa sababu wote mko mnawatch B1 TV. So sisi tunajaribu kuwa katikati, unaona? Yeah. Wakati serikali inafanya mautumbo utumbo yake tunazungumza. Sasa kwa nini tutasifia sifia Corneille Nangaa wakati ni mhalifu? Kwanza Corneille Nangaa ni mhalifu, ni adui wa nchi. Unaona? Ni sawasawa pia na nani na hii gisi Rwanda wako wanasema juu ya Interahamwe. Wao si wako wanakuja kuwatafuta Interahamwe Kongo kwamba ni wahalifu wataenda kupindua nchi yao kule. Sasa kwa nini sisi tukose kuiunga serikali yetu tuungane na kina Corneille Nangaa? Impossible. So hivyo ndio jinsi hali iko. M23 wanakula moto, wanakula chuma cha moto. Unaona bwana? Ni kama huu mpango wa rada hivi kama umeanza kufanya kazi, licha kwamba hatujapata taarifa zingine za RAD, licha ya kwamba tayari walikuja na wakaunganisha majeshi yote ya wazalendo wakapewa briefing, nini cha kufanya, nini kiko kinapangiliwa kufanyika kwa ajili yao. Hatujapata sasa zile full details kwa sasa hivi, wanafikia wapi, wako identified wangapi, na nini kiko kinaendelea na nani ambaye ni coordinator wa ile program ya RAD, si Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, unaona? Lakini ndio hao ambao wako wanafanya kazi. Hali kwa sasa hivi sio nzuri sana kwa upande wa Alliance Fleuve Congo na wa upande wa Corneille Nangaa. Eske Nangaa kuna msikia? Wale Nangaa msikie tena. Na zile ambazo taarifa ambazo tumezitoa, mtu wake wa karibu iko naenda kurecruit vijana Uganda kwenye kambi ya wakimbizi Uganda. Alikamatwa. Unaona? Kwa hiyo hata na yeye pia yupo katika wakati mgumu Corneille Nangaa. Nangaa Wote kwenye huko unajificha wataukamata. Ndio taarifa yako, na acha kudanganya watu kusema kwamba wewe sijui wewe ni mzalendo, sijui wewe unakuja kukomboa raia, unakuja kusaidia nchi. Nangaa ni Mongo, Nangaa ni Mongo, Nangaa ni mwizi, Nangaa ni bandi, ni jambazi. Sasa kipigo ambacho wako wanakipata sasa hivi kinawafanya M23 kuanza kurudi nyuma. Ni maajabu kusikia kwamba M23 wanaanza kurudi, wanaanza kimbia. Impossible. Jeshi la Rwanda, watu wako na bunduki zote, wako na silaha zote, na Umoja wa Mataifa nyuma yao, France iko nyuma yao, Belgique iko nyuma yao, Etats-Unis iko nyuma yao, nani wengine, Alemania iko nyuma yao, Polonia na nchi zingine kibao nyuma ya Rwanda. Leo wako wanaanza kutafutana kula majani, kukimbia hivi ndani ya pori. Unaona? Wako wanakimbia ndani ya mapori ya M23. Moto ambao FARDC na wazalendo wako wanawaletea ni hatari. Sasa watu mnapokuwa mnawapa hizi habari za uhakika za ukweli kabisa, sikia mtu anakuambia fake news, fake news. Oh man, come on man. Hata kama wewe ni shabiki wa Real Madrid na kama unaona performance yao kwa leo sio nzuri, sema be free, sema kwamba no, ya kiukweli leo tumeburuzwa, voilà. Wakati M23 ilikuwa iko inasonga mbele sana, tulikuwa tunazungumza kwamba M23 sasa hivi wamechukua Bunagana, wamechukua Kanyabayonga, wamechukua wapi, wanaenda yani, na hivi wanaanza kupigwa, wanaanza kurudishwa nyuma. Sawa, lazima tuambie raia wajue kwamba bwana M23 sasa hivi wanaanza kukungutwa na vijiji kadhaa sasa hivi vimeangukia mikononi mwa jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo. Na ni zile sehemu muhimu, zile ile maentité ma village ambazo walikuwa wanaziaminia wao kwamba gisi tuko hapa hapa, wanataka zile ma point strategique zile, unaona, zile strategic points ndio wanakuta wamefika hapa tena wanapoteza silaha zao, ziko zinanyang'anywa nyingi. Maiti za M23 ni sawasawa na ile wakati ya zamani uyoga unakuta ni uyoga hapa uyoga. Sasa kuna picha zingine ambazo hatuwezi kuwa tunaziachia hapo kwa YouTube ama kwa Facebook ama TikTok. Nafikiri tunajua sheria za haki za binadamu pia na sheria pia za mitandao pia tunazifuatilia, lakini kwamba ilikuwa inaruhusiwa kuwa naweka n'importe quoi, kuweka everything that you want, if you want to everything that you want kwa YouTube. Kama mko mnaona jinsi hao wahalifu wako wanapata shida. Unaona? Kwa hiyo ndio taarifa ambayo hiyo iko inaendelea. Big up sana kwa wazalendo. Wanasema wazalendo nguvu moja, FARDC hoye, Fatshi Beto hapana. Bo, kwa upande mmoja Fatshi Beto, lakini uongozi wake, uongozi wa Fatshi mimi sifurahi sana. Kwa sababu imprudence iko mingi sana, aussi impunité inarudia sana. Kitu ambacho mimi kiko kinanivuruga katika uongozi wa Felix, huko unakuta jinsi watu wako wanadétourner pesa, watu wako wanaiba fedha za serikali, lakini hawatafanya kitu. Wandugu zake, marafiki zake, jamaa zake, tena watu wako wanatoka Ulaya ndio wako wanakuja. Yesu tutalizungumzia kuhusiana jinsi na serikali za wenzetu diaspora, jinsi wako wanatoka Ulaya kuja kufanya kazi Kongo, ndio wezi wa ajabu. Wezi wa ajabu wao. Unaona? So ndio hivyo. FARDC wanasonga mbele na wazalendo na wanazidi kuchukua maeneo ambazo M23 walikuwa wanakalia hapo mwanzo, na ni maeneo muhimu sana kimkakati. Maeneo muhimu sana kimkakati. Kwa hiyo hii ni Big One TV. Asante na nashukuru sana kuona jinsi wote kwa pamoja tuko tunazidi kusonga mbele na kuendelea kuiwatch Big One TV. Rajabu Akili Kabonga, tukutane tena wakati mwingine ambako tutakuwa tuko na mambo mengine ambayo tutazungumza, jinsi diaspora iko inakuja kuvuruga Kongo. Ndio hao wote kina Christian Malanga, kina nani, No, leo mtoto wa Christian Malanga, Marcel Malanga, anaanza kuambia kwamba nililazimishwa kukia Kongo, ile bunduki nilikuwa nayo sikupiga hata bunduki, sikupiga hata risasi. Bokokamwa,